Habari ndugu mtazamaji wa vipindi vyetu, naomba leo niende nikatoe ufafanuzi kwamba je, ni muda gani ukipita unaruhusiwa kunywa pombe baada ya kuwa umetumia metronidazole au Flagyl. Kumekuwa kuna majibu mengi, wengine wanasema baada ya masaa 2, wengine wanasema 8, wengine wanasema 6. Sasa leo naomba nikakupe jibu kwamba ni muda gani inabidi uwe umepita ndio wewe uweze kutumia kilevi endapo unakuwa umetumia metronidazole. Sasa kabla sijaenda kusema ni muda gani, naomba kwanza nikaseme au nikakuelekeze ni nini kinatokea endapo unakuwa umetumia pombe alafu ukanywa metronidazole. Kikawaida inabidi pombe ambayo ni alcohol itoke kwenye alcohol iende kwenye aldehyde, ikitoka kwenye aldehyde iende kwenye acid, ambayo acid ndio itoke kwenye mkojo. Sasa that's why mtu akiwa anakunywa pombe mara nyingi anaenda haja ndogo. Sasa ile aldehyde ndo inayoleta hangover, ndo ile inaleta mtu anajisikia vibaya nini. Sasa inapokuwa imetokea imezuiliwa, imezuiliwa kubadilishwa, ile pende inaleta shida. Sasa inakuwa imezuiliwaje? Kikawaida unapokuwa umechukua metronidazole au Flagyl ukanywa na wakati ulikuwa umekunywa pombe, metronidazole inaenda kuzuia enzyme moja inaitwa aldehyde dehydrogenase. Aldehyde dehydrogenase ni enzyme ambayo huwa inabadilisha aldehyde kwenda kwenye acid. Sasa leo imezuiliwa. Ikiwa imezuiliwa, aldehyde ina accumulate au inajazana kwenye damu yako, inajazana kwenye mwili wako. That's why mtu unaanza kufeel zile disulfiram like effect ambazo zinaleta shida, unajisikia vibaya, unajisikia maudhi, unajisikia kama vile unaanza kutokwa maji mengi, unatokwa jasho, na ile hangover inapanda juu, na zinakuwa, by the way, zile zinakuwa ni effect ambazo zina shida. Na ndio maana mtu anakuja anaweza akapoteza, akapata kupoteza maji mengi na mtu akapoteza maisha. Kwa hiyo kinachotokea ni hicho kwamba mtu anapotumia pombe na akatumia metronidazole anapata hiyo effect. Sasa ni muda gani upite sahihi ambao wewe itakuruhusu wewe au itakuwezesha wewe kama ni mtumiaji wa kilevi uweze kutumia kilevi baada ya kwamba umetumia metronidazole? Kikawaida half life ya metronidazole ipo, lakini clearance ile ya kuhakikisha kwamba inakuwa imeisha yote kwenye damu ni 48 hours, yani masaa 48. Kwa hiyo at least masaa 48 yakiwa yamepita ndio unakuwa safe. Kuna mwingine anakunywa baada ya masaa 12 na anaona hajapata changamoto, lakini kumbuka inakuwa kiwango cha metronidazole bado kiko kwenye nini? Kiko kwenye damu yako. Kwa hiyo ni vizuri sana baada ya masaa 48 ukiwa umetumia, ukiwa umekuwa umeshakunywa dawa, basi pale ndio unaweza ukatumia alcohol. Na hii ni kwa usalama wa afya yako, ni kwa usalama wa, yani kwa ufupi ni kwa usalama wa afya yako. Kwa hiyo tuache kudanganyana kwamba baada ya masaa 2 baada ya nini, lakini wengine wanakuwa hawajui nini kinatokea ambapo anakuwa amekunywa metronidazole pamoja na kunywa pombe. Ni vitu kama hivyo, hizo reactions zinatokea kwenye mwili wako ndio zinaleta shida, na ndio maana mtu anakuwa anajisikia hovyo hovyo, na hovyo inaweza kusababisha hovyo. Kwa mimi ni kukaribisha sana ndugu mtazamaji, nikwambie tu endelea kujifunza hapa. Mimi nitaendelea kufundisha masomo mbalimbali. Kikubwa tu la kwako chukua, watumie wengine, share linki kwa ndugu jamaa na marafiki, sote tuendelee kujifunza. Asante na uwe na siku njema.